Taarifa zinaeleza kuwa idara ya mifugo ya wilaya hiyo haitoi tena vibali vya kusafirisha ng'ombe kwa wafanyabiashara wa mifugo. Kulingana na ripoti za vyombo vya habari nchini humo, takriban watu 28 wamelazwa katika vijiji kadhaa wakihisiwa kuwa na ugonjwa wa Kimeta, huku zaidi ya ng'ombe 40 wakifa katika kipindi cha siku 60. Maofisa wa afya wamesema kuwa karantini hiyo itaendelea kuwepo hadi madaktari wa afya na mifugo wathibitishe kuwa ugonjwa huo umedhibitiwa. Mtu anaweza kuambukizwa Kimeta ikiwa atagusana na wanyama wenye ugonjwa huo au bidhaa za wanyama zenye vimelea vya ugonjwa huo. Mamlaka ya afya ya Uganda ilithibitisha kuzuka kwa ugonjwa huo wa Kimeta Novemba 26 mwaka huu, lakini taarifa za watu kuugua ugonjwa wenye dalili za Kimeta zilianza kutolewa tangu mwezi Oktoba mwaka huu. Waliokumbwa na ugonjwa huo walipata malengelenge, homa, kuvimba miguu na mikono pamoja na kupumua kwa taabu. Victor Robert Wile, Azam News.